God.
Bwana apewe sifa.
The topic has been how you should respond to God's calling.
Somo letu limekuwa jinsi ya kuitika wito wa Bwana,
And we saw it that we can respond by hearing the word.
na tukaweza kuona kwamba tunaweza kuitika kwa kusikia neno,
And also we saw by obedience.
na tukaona kwamba kwa kutii,
And we looked to various people that have taught us a very vast lesson.
na katika sehemu ya kutii tukaweza kuangalia watu wawili ambao walitufunza somo kubwa,
And I want us to continue and hopefully we'll finish today.
na ningalipenda tukaweza kuendelea, na natumai kwamba tutamalizia siku ya leo.
We saw Adam,
Tuliona Adamu na tukaona Nuhu, tukaona Musa,
and we saw Noah, and we saw Moses, and we saw Saul last Sunday.
na Jumapili iliyopita tukajifunza kuhusu Sauli.
And we say that we're going to continue with Saul and finish, if possible, today.
Tukasema tutaweza kuendelea katika nafasi ile ya Sauli, na kama wakati utaturuhusu tutamaliza siku ya leo.
For those who are not together with us, we read in the book of 1 Samuel 13,
Kwa wale ambao hawakuweza kujumuika nasi, tulisoma Samueli wa kwanza kifungu cha 13,
going down, and 1 Samuel 15.
na pia tukaweza kusoma kifungu cha Samueli wa kwanza 15,
And we saw what Saul did.
na tukajifunza kile Sauli alifanya,
And we saw Saul did something that made God to say that he regrets choosing him as a king.
na tukaona Sauli kwamba alifanya kitu ambacho kilifanya Mungu akaghairi, akasema anajuta kumfanya kuwa mfalme.
And I lay the foundation today, allow me to continue.
Na niliweza kuweka msingi, kwa hiyo siku ya leo mtaniruhusu tukaweza kuendelea.
1 Samuel 13,
Samueli wa kwanza 13.
we saw Saul sacrificing a sacrifice that was supposed to be taken by, or to be done by Samuel himself.
Tukaona mfalme Sauli akifanya jambo la kuweza kumtolea Bwana dhabihu, jambo ambalo hakustahili kufanya, ilipaswa ifanywe na mnabii wa Bwana Samueli.
And the Bible says, Saul feared.
Na Biblia inasema Sauli aliogopa,
He was going for a battle.
alikuwa anaenda vitani,
And because it was a battle which was like a combination of armies against them.
na ilikuwa ni vita kubwa, ni maana mataifa mengi majeshi yao yalikuwa yamekusanyika kupigana na Israeli,
Their opponents were many like the sand of the sea.
na kwa hivyo maadui wao walikuwa wengi kama changarawe ya bahari.
And the Bible says they had chariots, they had horses.
Na Biblia inasema walikuwa na magari ya vita, walikuwa na farasi.
And when Saul saw himself with his army,
Na wakati Sauli alipojiangalia pamoja na wanajeshi wake,
he was told by Samuel, you are going to fight that battle.
akaambiwa na Samueli, unaenda kupigana vita hizi, lakini kabla kuingia vitani
But before you fight it, allow me to come and sacrifice
utaniruhusu, utaningojea nikuje niweke dhabihu,
so that you may know the desires of God according to and for this battle.
na kwa kupitia ile dhabihu tutajua mapenzi ya Bwana kuhusu vita hizi,
And God shall guide you how to fight it.
na Mungu atatuongoza jinsi tutapigana.
He had a day that he was supposed to arrive.
Na kwa hivyo alikuwa na siku wakati alikuwa afike, lakini Biblia inasema
But the Bible says that day Samuel arrived late.
Samueli akafika kama amechelewa.
And when the army together saw him late,
Na wakati Sauli pamoja na jeshi lake walipoona kwamba amekawia,
the Bible says that they lost hope.
Biblia inasema wakakata tumaini,
And some of them started leaving.
na wengi wao wakaanza kuondoka katika kiwanja cha vita.
And because of this, Saul did something
Na kwa sababu ya jambo hili, Sauli akafanya jambo,
which the Bible says it was a foolish thing to do.
Biblia inasema kwamba ilikuwa ni jambo la upumbavu kufanya.
He made an altar and sacrificed.
Akatengeneza madhabahu, akachukua sadaka, akaweza kutoa dhabihu.
And the moment he had finished sacrificing,
Na baada tu ya kumaliza kufanya lile jambo, Samueli akafika
Samuel appeared. And he asked him, what is this that you have done?
na akawa anamuuliza, ni jambo gani hili ambalo umelitenda?
Because you have not obeyed,
Kwa sababu haukutii,
God has rejected you as king.
Mungu amekukataa kama mfalme.
Now listen to this.
Nataka usikize hili.
You know, it is good to obey.
Unajua ni vyema kutii.
It is good also to wait upon God.
Ni jambo pia la busara kuweza kumngojea Bwana,
It is also good to hear when God speaks.
na ni vyema zaidi kusikia wakati
God told Saul
Mungu alimwambia Sauli,
that don't sacrifice. No, I mean, Samuel told Saul,
Samueli alimwambia Sauli,
do not sacrifice, wait for these days.
usiatoe dhabihu, mngoje siku hizi.
But for him, fear came.
Lakini kwake hofu ikaja.
And I said last Sunday, there are people, because of fear, they don't wait upon the Lord.
Na nikasema Jumapili iliyopita, kuna watu kwa sababu ya kuogopa ile jambo linawafanya walisimtumainia ama kumngojea Bwana,
And they start sacrificing on their issues.
na wanaanza kutoa dhabihu juu ya mambo yao.
Do you know why they have this mipango ya candles?
Unajua ni kwa nini wako na hizi mipango za kando?
It's because somebody somewhere was not ready to wait upon the Lord.
Ni maana mtu mahali hakuwa na nafasi ya kumngojea Bwana.
And I said last Sunday, why do they become thieves?
Na nikasema Jumapili iliyopita, kwa nini wanafanyika wezi?
Why do they become prostitutes?
Kwa nini wanafanyika kahaba?
Many people are not ready to wait upon the Lord.
Watu wengi hawana subira ya kumngojea Bwana,
They usually find a way to come out of a situation.
na kwa hivyo wanajitafutia tu njia ya kutoka katika hali zao,
That's why many have become conmen.
na ndio maana wengi wamefanyika matapeli, kwa sababu wakati walipongoja
Because when they waited, they saw the only way they can come out
waliona njia ambayo watapenya ni kuongea uongo.
is to speak lies. And because of that, if God was to do something,
Na kwa sababu ya hiyo, kama Mungu alikuwa atende jambo,
God disassociates and disconnects.
Mungu anajiondoa katika lile jambo, anajitoa.
And that's what we saw last Sunday, that Saul disconnected with God
Na hivyo ndivyo tuliona Jumapili kwamba Sauli alijitenganisha na Mungu
because he did something that wasn't supposed to do.
kwa sababu alifanya jambo ambalo alikuwa lake kutenda.
And I want to say today, it is good to wait upon the Lord.
Nataka niseme siku ya leo, ni vyema kumngojea Bwana.
Let me tell you,
Acheni niwaambie,
I feel this preaching can bring another preaching.
nikahisi kwamba masomo ama somo hili linaweza kuleta somo lingine.
Did you inquire of God before you did it?
Je, uliweza kuuliza kutoka kwa Mungu kabla ufanye?
Did you inquire?
Je, uliuliza?
Sometimes we do things that seems to be good when we are seeing them, when we are hearing them, and even the time we are thinking about them.
Wakati mwingine tunaona mambo mengine ambayo tunayasikia, tunayatafakari, tunayaona, tunaona ni kama ni mazuri.
But let me tell you today, before you do anything,
Lakini wacheni niwaambie siku ya leo, kabla ufanye chochote,
it is good to inquire whether God is together with you in that situation.
ni vyema kutafuta uso wa Bwana na kujua kwamba Bwana ako pamoja katika ile hali.
Let me tell you, I've learned something.
Wacheni niwaambie, nimejifunza kitu
And I told you that God doesn't teach me in a simple way. God teaches me in a hard way.
na nikawaambia kwamba Mungu huwa anifunze tu kwa njia rahisi, lakini kwa njia ngumu ananifunza.
God teaches me in a very hard way.
Mungu atakuwa kunifunza kwa njia ngumu.
The moment I do something without inquiring,
Mara ninapofanya jambo kama sijaulizia kwa Mungu,
let me tell you, I get the repercussion of that thing.
wacheni niwaambie, huwa ninapata matokeo mabaya ya lile jambo.
Let me go a little bit deeper.
Acheni niweze kuzama zaidi.
Not every loan that needs you to take.
Sio kila loan ama inaitwa deni ambalo unahitaji, mkopo unahitaji kuchukua.
Deni. Mkopo. Before you take that loan,
Kabla uchukue mkopo huo,
it may sound good when you are taking,
inaweza kuwa la kutamanisha wakati unachukua, lakini wewe
but inquire. Ask God, is it favorable now for me?
ulizia Mungu, umwambie hili jambo ni wakati mzuri kwangu kuchukua.
Are you together with me when I'm doing this?
Je, uko pamoja nami wakati ninafanya hii?
Not every loan is favorable. It may sound good, but it's not favorable.
Sio kila mkopo ambao ni wa kupendeza. Inaweza onekana inapendeza, lakini si ya kupendeza.
But inquire.
Lakini wewe tafuta uso wa Bwana
Let God guide you when it comes to such things.
na umruhusu Mungu akaweze kukuongoza wakati wa mambo kama haya,
In fact, things that pertains your life.
mambo ambayo yanahusisha maisha yako.
If you know you are a Christian and you belong to God,
Kama wewe unajua ni Mkristo na wewe ni wa Mungu,
just ask God before you do it.
wewe tafuta uso wa Bwana kabla ufanye hilo.
Jambo.
I wanted to take some loans sometimes back.
Nilitamani kuchukua mikopo wakati mwingi uliopita.
Let me tell you, I pushed my way into that loan.
Na cheni niwaambie, nikaweza kujisukuma ili nikaweza ama kung'ang'ana kupata ule mkopo.
That loan took long time than the required time.
Na ule mkopo ukawa umekawia, umechukua muda mwingi, haukustahili kuchukua.
So I asked myself, why am I struggling? Everything they need, I have it. Why are they taking this long?
Na nikawa ninajiuliza, mbona imechukua wakati mwingi? Ni maana kile kitu ambacho wameniulizia nimewapa, niko nacho, mbona imekawia?
I felt in my spirit God telling me, it is not the right time thing that you are doing.
Na nikahisi katika moyo wangu Mungu akiniambia kwamba sio wakati unaofaa kuchukua mkopo huu.
But I persisted.
Lakini nikaweza kung'ang'ania.
But let me tell you, after having it, whatever it was desired to do,
Lakini wacheni niwaambie, baada ya kupokea ule mkopo, chochote nilichotazamia kufanya
it did not work out as I thought.
hakikufanya kazi vile nilivyotamani.
I'm a very good listener and I like to obey, and sometimes I like even to repent when I feel I didn't do the right thing.
Na mimi ni mtu ambaye ninasikia, ninapenda wakati nimejikuta nimeenda kando, ninatubu ili nikaweza kufanya kilicho kizuri.
And this is what happened.
Na kabla hicho kutendeka, hivi ndivyo ilivyotendeka.
This is what happened. After the money not working for me,
Baada ile pesa kukosa kufanya kazi kwangu,
I started paying, and I paid with pain.
nikaanza kulipa ule mkopo na nikalipa kwa uchungu.
And after I finished it, then God came to me and he told me, this is the way I wanted you to follow.
Na baada ya kumaliza, kisha Mungu akaja kwangu akawa ananiambia kwamba hii ndio njia niliyotamani uchukue.
So what do I want to say?
Nataka niseme nini?
That you need to inquire of God.
Kwamba tunahitaji kumshirikisha Mungu.
Taking sacrifice wasn't bad. Or giving sacrifice wasn't bad for Saul.
Kutoa dhabihu kwa Mungu si ati ni jambo ilikuwa ni mbaya kwa Sauli.
It was good.
Ilikuwa ni jambo nzuri.
Because they used to go and to the mountain and they used to give God sacrifice, but it was supposed to be done by a priest.
Kwa sababu walikuwa wanaenda katika mlima, wanafanya madhabahu, wanamtolea Mungu, lakini lile jambo lilikuwa lifanywe na Samueli nabii wa Mungu.
I want to tell you something.
Nataka niwaambie kitu, na tuliona katika Jumatano
And we saw it on Wednesday. We saw the Israelites.
tuliona Waisraeli
And we were speaking this thing after hearing a preaching that was so good on Wednesday, and God remembered us how we disobeyed.
na tukawa tunajifunza hili jambo baada ya kusikia ujumbe ambao ulikuwa mwema, baada ya Mungu kuzungumza nasi wakati tunapoasi.
Now, the Israelites were told this way:
Waisraeli wakaambiwa hivi,
go and collect manna, which is just enough for you.
wakaambiwa tu mtaenda mchukue hiyo nyama ambayo tu ina mana kwa sababu yenye inatosha hiyo siku,
Manna, manna. Do not store anything for tonight, for the night.
na kwa hivyo msiwe na ya kubakisha, mweke ya kesho,
Eat to your satisfaction, but do not store anything.
mkule mtosheke, lakini msiweke chochote.
But the Bible says the Israelites could not do that.
Lakini Biblia inasema Waisraeli hawakufanya hivyo.
Some of them, they used to store.
Wengine wao walikuwa wanaweka,
And when it reaches in the morning, it was spoiled.
na ikifika wakati wa asubuhi wameweka, jioni asubuhi imeharibika.
And God was angry with this.
Na Mungu akawa amekasirika na jambo hili.
On the sixth day, they were told to collect many double of the other days,
Na katika siku ya sita na wakaagizwa waweze kuchukua marandufu ya kile ambacho walikuwa wanachukua,
so that on Sunday they may not go anywhere,
ili siku ya Sabato wasienende mahali,
but they should remain in their tent. It was a day of worship and rest.
lakini wabaki katika hema zao, ni maana ilikuwa ni siku ya pumziko na siku ya ibada.
But the Bible says some of the Israelites,
Lakini Biblia inasema kati ya Waisraeli,
instead of doing that, on Sunday they were seen on the field looking for manna.
badala ya kufanya kulingana na yale maagizo, siku ya Sabato wakaonekana wakitafuta mana.
They went loitering all over and they came back with nothing.
Wakaenda katika viwanja kutafuta, lakini wakarejea wakiwa hawana kitu.
Why was that happening?
Kwa nini lile jambo linatendeka?
They were told to do something, but they were not obeying.
Ni maana walikuwa wamepewa maagizo lakini hawakutii.
I want to tell somebody that sometimes we enter wilderness because of disobeying.
Nataka niweze kumwambia mtu, wakati mwingine unaingia katika nyika kwa sababu ya kutotii.
What did God tell you?
Je, Mungu alikwambia nini?
You may serve God like me.
Unaweza kumtumikia Mungu kama mimi.
You may serve God even in different capacities.
Unaweza kumtumikia Mungu katika viwango tofauti.
But God wants you
Lakini Mungu anataka
to obey Again.
Narudia tena, unaweza kumtumikia Mungu
You may serve God like me,
kama mimi,
but God wants you
lakini Mungu anakutaka
to open your heart with Him.
ufungue moyo wako na yeye.
He wants you to obey a certain thing.
Anataka ukaweze kutii jambo fulani.
It may look small to you.
Linaweza kuonekana ni kama jambo kidogo kwako.
You are not in terms with your mother.
Wewe hauko katika mahusiano mazuri na mama mzazi,
You are not in terms with your father.
hauko katika mahusiano mazuri na baba mzazi.
Somebody somewhere is grieving
Kuna mtu mahali ambapo anahuzunika
because of something that you did.
kwa sababu ya jambo ambalo ulilitenda.
And when you go before the Lord,
Na wakati unapoenda mbele za Bwana,
God reminds you, it comes to you like a vision, like a picture.
Mungu anakukumbusha, inaweza kuja kama maono, kama picha katika mawazo yako.
And God tells you, you need to mend with this issue.
Na Mungu anakwambia unahitaji kufanya mambo vizuri na jambo hili.
Go and correct this issue.
Enda na utengeneze mambo uweze kurekebisha hili jambo.
But your heart is very hard to obey.
Lakini moyo wako ni mgumu kutii.
And you find yourself doing the right thing in the house of the Lord.
Na unajipata ndio unafanya ambacho ni kizuri katika nyumba ya Bwana,
But when it comes to personal and private part of your life,
lakini inapohusisha mambo ya kibinafsia na yako mwenyewe,
you find you are stagnating, there is no breakthrough.
unapata umekwama, hauna upenyo.
Things are not working according to the work you are doing for the Lord.
Mambo hayafanyi kazi ama hayaambatani na ile kazi ambayo unafanya katika nyumba ya Bwana.
It is not because you are not good.
Si kwa sababu wewe sio mzuri, sio kwa sababu eti ya uombi,
It is not because you don't pray. It is not because you don't speak in tongues.
si kwa sababu eti ya uongei kwa lugha,
But it is because there is something you have not obeyed.
ni kwa sababu kuna jambo ambalo haujatii.
Hallelujah.
Haleluya!
So it is good before you do something,
Na kwa hivyo ni vyema zaidi kabla ufanye jambo,
you have to obey.
lazima utii,
You have to ask first.
lazima umuulize Mungu.
Inquire.
Uliza.
And when God tells you something,
Na wakati Mungu anakwambia jambo, unahitaji kutenda kulingana na ile sauti.
you need to obey. Some of you, there is a sin that crouches in you,
Wengi wenu kuna dhambi ambayo inakukaribia ama inakukula,
or something you did.
ama jambo ambalo ulitenda.
You did it and you knew that it was wrong, but you have been hiding it.
Ile jambo uliifanya na unajua halikuwa ni nzuri na umekuwa wa kuficha.
You have been hiding it this long.
Umekuwa umeificha wakati wote.
But the seed of God is on you.
Lakini mbegu ya Mungu iko juu yako.
And so the seed of God cannot leave you.
Na kwa hivyo mbegu ya Mungu haiwezi kukuondoka.
And your joy is when you're in the house of the Lord.
Na furaha yako ni wakati uko katika nyumba ya Bwana.
The joy of your heart is when you're serving God.
Furaha ya moyo wako wakati unamtumikia Mungu.
But you hear the voice of God telling you, you need to confess this.
Lakini unasikia sauti ya Bwana ikikwambia unastahili kukiri hili jambo.
You need to confess.
Unahitaji kutubu.
Because the Bible says that you should confess to one another.
Maana Biblia inasema tunastahili kutubu mmoja kwa mwingine.
Listen to this.
Sikiza hili.
You need to confess to one another.
Unahitaji kutubu kwa mwingine.
And there the Bible says, but be so that you may be healed.
Hili na katika ule mstari sehemu ya pili inasema kwa kufanya lile jambo nawe utaponywa.
So there is something that you need healing.
Kwa hivyo kuna mahali kuna jambo unahitaji uponyaji,
And all that you need is just to confess.
na kile ambacho unahitaji ni kutubu.
You go before the Lord and you confess it.
Unaenda mbele za Bwana na unatubu.
You say, Father, I confess this.
Unamwambia Baba, ninatubu hili jambo, ninahitaji uponyaji.
I need healing. And those people who confess,
Na wale watu ambao ni wa kukiri na kutubu, wakati wanaposimama mbele ya watu,
when they stand before people, they find themselves saying what they used to do.
wanajipata wakisimulia kile walichokuwa wanatenda.
I had this man of God who was a thief.
Nisikia huyu mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni mwizi,
He has a big church in Bahati.
ako na kanisa kubwa sasa kule Bahati,
He has stolen, he has used gun aimlessly.
akakuwa ni mwizi, mwizi wa kutumia hata bunduki,
And he was telling us this confession.
na akawa akituambia katika kukiri kwake ama kutubu kwake jinsi alivyokuwa anafanya mambo yake,
The way he used to do. And God gave him a ministry of raising such kind of people.
na Mungu akampa huduma ya kuweza Watu wa aina kama yake.
So I remember when he stood
Na ninakumbuka wakati aliposimama na vile nilikuja kujua
and how I came to know him is through confession.
ni kupitia kwa kukiri na kutubu kwake.
So he stood on the altar, a big crusade, and he said, this was my life.
Kwa hivyo alisimama katika madhabahu, katika mkutano wa nje mkubwa, akasema haya ndiyo yalikuwa maisha yangu,
I did this, I did this, I did this.
nilifanya haya, nilifanya haya, nikafanya haya.
In the Bible, we see Paul confessing.
Katika Biblia tunaona Paulo akitubu.
So he confessed by saying what he used to do to the church of God.
Hivyo akakiri, akatubu, akiambia kanisa kile alichokuwa anatenda.
So the moment we confess, we are healed.
Na kwa hivyo mara tunapotubu tumeponywa.
So what is this that God has told you to obey?
Kwa hivyo nini hili ambalo Mungu amekuongoza ukaweze kutii, lakini umeasi?
But you have disobeyed. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Land is good.
Kununua ploti ama kishamba ni vizuri.
Even me, I'm trusting to buy land.
Hata mimi namtumania Bwana kununua shamba.
Hallelujah.
Amen.
We are trusting God together with Pastor Samuel.
Tunamwaminia Mungu.
And it's not a small land.
Sio shamba kidogo.
And we are planning to go somewhere.
Tunapanga kwenda mahali.
And we want to grow old nicely. Pastor Resho, tunataka grow old vizuri na Sam vizuri.
Tutazeeka tu vizuri.
Kwa tunajipanga.
Ndio hiyo sasa Jairus.
Hallelujah.
Amen.
Nitaja Jairus kwa nini? Jairus sio Kisumu. Hallelujah.
Amen.
And so, buying land is not bad.
Na kwa hivyo kununua shamba sio jambo baya.
But have we inquired?
Lakini wewe umemuulizia Mungu?
Myself, I've started praying.
Kwangu nimeanza kuomba.
Because we want to jipanga mapema ndio best. Hallelujah.
Amen.
But pray before you buy that land.
Na kwa hivyo omba uulize kutoka kwa Mungu kabla ununue shamba.
Do you know many people have bought land somewhere but have not lived in those lands?
Unajua watu wengi wamenunua mashamba mahali lakini hawajaishi katika yale mashamba.
When they built that house, they were chased by neighbors because of thuggery.
Wakati walipojenga ile nyumba wakaweza kutoroka kwa sababu ya kuibiwa.
In other words, you need to inquire.
Kwa maneno mengine, unahitaji kuuliza kutoka kwa Mungu.
Saul is teaching us to inquire.
Sauli anatufunza jambo kwamba tunastahili kumuuliza Mungu.
Before you marry that girl, inquire.
Kabla uweze kuoa huyo msichana, omba Mungu.
Uliza.
Uliza Mungu.
Before you marry that boy, inquire.
Kabla uweze kuoa huyo kijana, uliza Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
They usually say that love is blind.
Huwa wanasema kwamba mapenzi iko na upofu,
But I usually answer them with that blindness, they fall down.
lakini huwa nawajibu katika huo upofu kwamba wataanguka chini.
It will not work.
Haitafanya kazi
Because you did a blind thing.
kwa sababu ulifanya jambo ambalo ni la upofu.
But when it comes to God,
Lakini ikihusisha Mungu, Mungu ni mwanga.
God is light. I was taught by my best man.
Nikafunzwa na aliye nisimamia harusi.
I was just a youth.
Wakati ule nilikuwa tu kijana,
So he got us some group of young men.
na kwa hivyo akaweza kutukusanya pamoja kikundi cha wanarika.
And he told us, now because you want to marry, I want you people to go and kneel somewhere. Tell God, who do you want to marry? How do you want her to be? How do you want her to love you? Just tell God anything concerning the lady you like to marry.
Kwa hivyo akawachukua mahali wakiwa kikundi na akawaelekeza kwamba kila mmoja aende mahali peke yake, apige magoti na aweze kumwomba Mungu, na atamwambia kile anachohitaji kwa yule msichana ambaye anataka kuoa.
May God bless Mungai. He taught us like a group of youth, of we are men, young boys.
Na Mungu abariki huyu mtu, ni maana aliweza kutufunza kama kikundi cha vijana.
We prayed.
Tuliomba.
And I want to tell you, among that group that we had,
Nataka niwaambie, kati ya hicho kikundi ambacho tulikuwa nacho,
all that group that married,
wote ambao waliweza kuoa,
even today they live together with their spouses happily.
hata siku ya leo wanaishi pamoja na wapenzi wao kwa furaha.
Why?
Kwa nini?
We were taught to inquire.
Ni maana tuliweza kufunzwa jinsi ya kuuliza kwa Mungu.
Before you start that business,
Kabla uanzishe hiyo biashara, uliza Mungu.
inquire.
And obey.
na uweze kutii.
I told you about me and the butchery. I won't repeat.
Sitarudia, niliweza pia kuwaeleza mimi na nyumba ya kuuzia nyama.
So it is good to inquire.
Na kwa hivyo ni vyema kuuliza kwa Mungu.
Church, I want to tell you without doubt,
Kanisa, nataka niweze kuambia pasipo na shaka,
we serve a speaking God.
tunamtumikia Mungu ambaye anaongea.
When you inquire of God, He speaks.
Ukiuliza Mungu atakuongelesha,
He will show you the light.
atakuonyesha njia ama mwanga.
If there is something that I'm praying to God more than ever before,
Na kama kuna jambo ambalo namuomba Mungu zaidi,
I'm telling God in this journey of ministry,
ninamwambia Bwana, katika hii safari ya huduma nisaidie nikakutii.
help me to obey. I want to see your breakthrough.
Nataka nione upenyo wako, nisaidie nitii.
Help me to obey. I've been telling God, and I'm telling even today, Father, help me to obey you.
Nimekuwa nikimwambia Mungu na hata siku ya leo namwambia kwamba Bwana nisaidie nikakutii.
Sometimes we do things with emotions as pastors.
Wakati mwingine tunafanya mambo kwa sababu ya hisia ama kwa hisia zetu kama wachungaji.
Sometimes we do this thinking that we can do better.
Na wakati mwingine tunafanya mambo tukifikiria tunaweza kufanya zaidi ama vyema.
But one thing I know, when God tells you to do something,
Lakini jambo moja ninajua, wakati Mungu amekwambia fanya jambo,
there is no mountain before him.
hakuna mlima mbele yake.
When God tells you, inquire of me, it is good to inquire.
Wakati Mungu anakwambia niulize mimi, ni vyema kumuuliza.
Israelites were beaten by a small town called Ai.
Waisraeli wakapigwa na mji ama taifa ndogo linaitwa Ai.
Kajiji tu kanaitwa Ai.
Ilikuwa tu ni kataifa kadogo tu,
They were beaten and many had casualties.
na wakapigwa wengi wakauliwa.
Why?
Kwa nini?
They did not inquire of God.
Maana hawakuuliza Mungu kabla waende zile vitani, na wakarejea na wakalia, na wakaweza kuuliza Mungu,
And they came and they cried. And they inquired of God, why have you deserted us?
mbona umetuacha?
You promised us that we are going to have promise, we are going to promised land,
Ulituahidi kwamba tutaelekea katika nchi ya ahadi,
a place of honey and milk.
mahali ambapo ni kuna maziwa na asali,
But now you have been roughed up by a small town.
lakini ona tumepigwa na kataifa kadogo.
And God told the Israelites, why are you crying? Rise up.
Na Mungu akawa anawauliza, akawa na jambo na anawaambia, kwa nini mnalia?
You did not inquire of me.
Amkeni, hamukuweza kuniuliza.
Go and ask Achan of Carmi.
Endeni mkamuulize Akani, anaitwa Akani wa Karami, ni wa Karimi.
Akani wa Karemi. Hey, hallelujah. Go and ask of him.
Amen. Endeni mkaulize Akani wa Karimi,
Why did he hide things I told you not to hide?
mbona alificha vitu ambazo niliwaambia msikuwe nazo?
Because of not inquiring.
Na kwa sababu ya kutouliza,
One person in their midst
mtu mmoja katikati yao
caused many people to lose life.
akafanya wengi kuuliwa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is good to pray for your van if you've got a van
Ni vyema kuombea gari yako hata kama uko nayo, kabla uweze kubebea watu.
before carrying people. Hey, there was this matatu
Kuna ilikuwa na hii matatu.
that was going from Nineveh, I mean, from what? Heading to Nineveh. From where? Ile ya Jonah.
Oh, from Tarshish to Nineveh.
Ilikuwa inaenda wapi hii matatu? Tarshish to Nineveh.
Nineveh.
But they did not inquire.
Lakini wale watu hawakuuliza Mungu.
Because of not inquiring,
Na kwa sababu ya kukosa kuuliza Mungu,
they lost a lot of luggages on their way.
waliweza kupoteza mali nyingi katika bahari.
There was wave.
Kulikuwa na mawimbi, karibu waangamie, mpaka wakauliza kwa Mungu.
They almost died until they inquired. And then when they cast lot,
Na wakati walipopiga
the cast fell on who? Jonah.
kura ama sehemu ikamwangukia Yona.
And so they asked Jonah,
Na kwa hiyo wakamuuliza Yona,
swear before the Lord, what have you done?
akamwambia, tunataka ukiri mbele ya Bwana, nini hiki ambacho umefanya?
I was sent to Tarshish, to Nineveh,
Naye akawaambia, nilikuwa nimetumwa niende Nineve,
but I'm running away to Tarshish.
lakini naepuka, ninakimbia kuelekea Tarshishi.
I'm the cause of whatever is happening.
Kwa hivyo mimi ndio shida kile ambacho umepata.
And so he gave them a remedy.
Na kwa hiyo yeye akawapa jibu.
Throw me to the river.
Akasema sasa ili muendelee sasa mnitupe katika bahari.
And when they threw him, the storm was calm.
Na wakati walipomtupa kukawa ile mawimbi yakaisha.
Now let me tell you, pray even before you employ those workers.
Acheni niwaambie, omba kabla hata uandike hao wafanyikazi.
Najua kuna kitu kibaya nawaambia kama mchungaji. Yaani nimeokoka, mimi ni pastor, Pastor Lucy umeokoka, umetoka mlimani, alafu kwa ile supermarket yako unaajiri mtu msichana ama kijana, lakini unakuja kushtukia mmoja ambaye umeajiri anatumia kamuti. Unajua nakuletea nyika, na unaweza funga supermarket yako kwa sababu ya huyo mtu. Si Mungu atufungue macho, wale ambao wanafanya tufunge vioski zetu, Bwana awaondoe. Praise be to God.
Amen.
Unaweza kuta kwamba because you did not inquire, ule ambaye umeajiri unafikiria ni mtu wa kiroho, lakini ni mtu anatumika na shetani. Anakuja anafanya kazi, lakini akiondoka anaenda kwa dhabahu lingine, anasema niko hapo, sijui Mungu wao nitampatia jina lake, jina gani? Niko hapo kwa sababu ya mshahara, lakini siko hapo kwa sababu ya ile wanasema mimi siko hapo. Alafu mnakuta kwamba mna stagnate, kunakuwa na confusion, mambo mengine kwa nyumba yako haieleweki, bwana na bibi wanapigana. Mnauliza kabla huyu akuje kulikuwa na amani, ni nini inatendeka? Lakini kwa sababu umefungwa macho, unaweza kusema huyu mzee ako na mapepo, pengine ako na kampango, aliniambia amenipenda, ameona nimezeeka, na ni kapepo kamekuja kamesema hakuna amani, popote anapoingia hakuna amani. But you did not inquire.
Maana haukuuliza.
Jonah made the journey of Tarshish to be difficult.
Na kwa hivyo Yona akafanya safari ya kuelekea Tarshishi kuwa ngumu sana.
So it is good to inquire.
Kwa hivyo ni vyema kumuuliza Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akikuja kwako mpe masharti. Unamwambia nyumba hii ni ya wokovu. Kanisa ni Try Jesus. Pastor ni Pastor Maina. Na Yesu ndiye mkuu wa nyumba hii. Na kuambia mnaomba pamoja. Msiombe akiwa kitchen. Aketi hapo muombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkikula muombe na mpatie nafasi pia aombeshe. Aombe, muombe pamoja akiwa na roho ingine hata atasema tu mama amenituma niende. Mwambie ndio msalimie na mikono yote miwili. Na ushukuru Bwana mpaka upate anayestahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifanya biashara, hiyo biashara sanctify. Nimekaa, nimehubiri katika biashara ambazo mwenye biashara ananiita ananiambia before we start today on Sunday lazima kuwe na fellowship. Wanaomba wafanyikazi wote, kuna kuwa na fellowship. Wanaomba pamoja, wanashikana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naambia kitu ambacho kiko. Nilikuwa na mfanyikazi ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya ushirikina. Na mimi nimejionea mengi kwa sababu nimeajiri watu wote. Alikuwa na ushirikina lakini ako chini ya mchungaji. So nikapita mapito na shida mapito haya napita kwa nini? Nikiwa mchungaji naomba, nahubiri Yesu, nafunga, lakini napita mapito haya kwa nini? Roho wa Mungu akaniambia hapana, enda ukatafute uso wangu kwa mlima, nitakupatia siri. Nikaenda kwa mlima wa Bwana. Nikaomba. Siku hiyo ikawa mbaya zaidi hata nikiwa kwa mlima wa Bwana. Nikakuta mama amesumbuliwa sana na wafanyikazi. Hata wengine akawaambia mtakuja wakati mzee atakaporudi. Yaani amekasirika na wao na vile anapendeka, lakini kipepo from nowhere kimezunguka kisituation. So wakati ambapo nimetoka mlimani, nimeshuka vizuri, nimeomba Mungu, nimejua Bwana amenisikia, nimefika kazini, huyu mtu wa uchawi, huyu mtu wa uganga, mimi niko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwapatie siri. Wale watu ambao wanafuatanga nyuma nyuma hivi, yani hebu kuja, kuja. Hebu enda. Yani unaongea na mtu Lakini hataki kukaa kando yako, muongee hivi. Mnaongea lakini ako tu hapa hivi. Hata kama ni mke wako, jua ni mchawi, kuna uchawi anafanya. Anafanya nini nyuma yako? Halo? Niwaambie ama nisiwaambie? Anafanya nini nyuma yako? Mtu akitaka kuongea kuje kando yako ama akuje mbele. Lakini Samuel, unajua anafanyanga nini? Hebu tembea nifanye practical. Anasema alafu unaongea tu. Ako nyuma yako, anakufunga kwa nyuma. Kwa hivyo leo nawaonya kama mchungaji. Mtu akitaka kuongea akikuja nyuma unamuuliza unafanya nyuma nini? Kuja ukae hapa mbele. Halo, simunipigie makofi, si nimewapatia siri. Pastor Lucy, usikubali mtu akuongeleshe nyuma nyuma huko. Anafanya nini? Huyu ni backbiter. Anafanya nini huko nyuma? Akae mbele. So this guy, ikawa kwamba wakati ambapo nimetoka maombi, naye nimefika, nimepaki gari kwa workshop, naye akakuja nyumba yangu. Lakini kitu ambacho hakujua ni kwamba niko na upako. Nimetoka kuomba Mungu kumuuliza ni nini kinanisumbua. Wakati alipokuja nyuma yangu, mimi sikujua, lakini aliangushwa na upako, akaumia, akashindwa kupumua. Yaani mimi sijui kitu kinaendelea. Tulikuwa na mke wangu, sijui kitu kinaendelea, lakini kumbe kuna mtu aliumia akifanya uchawi wake, akaenda kwa nyumba. Si tulisikia tunapigiwa simu na bibi yake. Akanipigia simu akasema, halo pastor, kwani nini imefanyika kwa mzee wangu? Nani? Fulani fulani. Kwa nini? Ako hapa kwa nyumba anakaa ni kama anataka kukufa, hata hapumui. Nami nikauliza mama, si nani alikuwa hapa? Kwani ameenda wapi? Roho Mungu akaniambia ni huyo mwenye maneno. Halo? Nikamwambia kama ni wakukufa atakufa, na kama ni wakufufuka atafufuka. Kaambia bibi yake hivyo. Akasema sijui nini imefanyika, wachana na yeye tu, mwambie atubu. And let me tell you, wakati ambapo alijua kwamba kuna nguvu zingine ambazo ni juu ya kazi ambayo nimemwajiri na kuja na mapepo, kwa sababu si ati alikuwa mbaya. And let me tell you, wengi wafanyikazi kama hawa hawakwangi wabaya, wanakuwa watu wazuri, wanafanya kazi vizuri, lakini uchawi wake ni kufunga bosi yake mawazo, sijui ndiposa akae miaka mingi, sijui ndiposa sijui ampende. Unataka kupendwa na bosi yako, si wanasemanga kwa vitingi. Sasa wakipatiwa hizo vitu wanakuja na wewe umeokoka, na giza na mwangaza haziandamani. Sasa ikawa kwamba huyu mtu ataanguka, atagongwa na roho, atagongeshwa huko, alafu kisha baadaye alipokuja akakuja kuniambia, sasa pastor, vile nimeona, nataka tu kusema kwamba asante kwa miaka tumekaa na wewe. Nami nikamwambia maliza haraka uende, nimefunuliwa. I want to tell you, alipoondoka lori 2, lori 3 zikaingia. I want to tell you, ni vizuri uenquire hata wale ambao uko na wao, give them condition, they may come and become disastrous. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na ndiposa nashukuru Bwana sana kwa sababu ya timu yetu ya Praise and Worship. Same like-minded, seeking the face of God, loving God like their pastor. Si Mungu our reward. Hallelujah.
Amen.
Why am I saying these things?
Kwa nini nasema haya mambo?
It is because if you don't obey,
Ni kwa sababu kama hautakuwa kutii,
you'll see things happening the way that they don't deserve to happen.
utaona mambo yakifanyika kinyume na ilivyostahili kufanyika.
Now, because of time,
Sasa kwa sababu ya muda,
the Bible says Saul sacrificed.
Biblia inasema Sauli akatoa ile sadaka dhabihu, na kwa sababu ya hiyo Mungu akamkataa.
And because of that, God rejected him. In 1 Samuel 15,
Katika Samueli wa kwanza 15,
again Saul did another mistake.
Sauli akafanya tena makosa mengine.
He was told to kill all the Amalekites because God wanted to revenge what they did to his nation, Israelites.
Akaambiwa hawezi kuangamiza Amaleki wote, maana Mungu alitaka kulipiza kizazi kwa kile ambacho alikuwa amewatendea Waisraeli.
Now, this was the condition.
Na haya ndiyo yaliyokuwa ama amri.
Destroy everything.
Kaambiwa haribu kila kitu,
Kill every man, every woman.
ua kila mwanamume, kila mwanamke,
Kill every child of that city.
uwe kila mtoto katika mji huo, muue wanyama wote, wanyama wakubwa ama wadogo, na hata muue mfalme wao.
Kill every animal, either great or small. Kill even their king. What did Saul do?
Sauli alifanya nini?
He went and spared the best of sheep and cattle.
Alienda yeye akajichagulia kondoo na ng'ombe ambao walikuwa wamenona,
And even he spared the king of the Amalek.
na akaweza kumwacha huyo mfalme wa Amaleki kuishi.
And because of this, there was great victory.
Na kwa sababu ya hii kukawa na ushindi mkuu, na wakarejea nyumbani wakifurahia.
And they went home happy. And there came Samuel.
Na kisha Samueli akaja
And he came now giving a testimony.
na akakutana na Sauli, naye Sauli anamhadithia, anamwambia Bwana asifiwe.
Praise be to God. Our God has given us victory.
Anamwambia Bwana wetu ametupa ushindi, safari yetu ilikuwa nzuri, tuliweza kuwashinda Waamaleki.
Our journey was saved. We overcame the Amalekites. And the Bible says Samuel stopped him.
Na Biblia inasema Samueli akamsimamisha,
And he asked him, what is this I'm hearing in my ears?
akamuuliza, ni nini hiki? Hii ni sauti gani ninayosikia kwa masikio yangu?
I can hear the cows mowing and the sheep maying.
Ni nasikia ng'ombe na kondoo wakipiga kelele.
And now he gave an excuse.
Na kisha akaanza kupeana visababu.
We got the biggest and I mean the fattest and the biggest cattle,
Akasema, unajua tulichukua zilizokuwa nono na zilizokuwa kubwa,
so that you may give God a sacrifice of thanksgiving.
na sababu ya kufanya hivyo tulitaka tukaweze kumtolea Bwana dhabihu ya shukurani.
And what is the king doing here?
Naye akamuuliza mfalme, naye anafanya nini hapa?
And you know, he gave all the sort of excuses.
Akaweza kupeana visababu vyote.
And that's where somebody used this word.
Na hapo ndipo Samueli akatumia maneno haya.
Don't you know that obedience is better than sacrifice?
Ndio maana akamwambia, je, unajua kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu?
And he said, now because of this,
Na akamwambia, kwa sababu ya kutotii
God has rejected you as king.
Mungu amekukataa kama mfalme,
In fact, he regrets why he chose you.
na Mungu ameghairi kwa nini hata alikuchagua,
And God has sought another man after his own heart.
na Mungu amemchagua mwingine ambaye anampenda.
And that's where the life of Saul started going down.
Na hapo ndipo kuanguka ama kuzimia kwa Sauli kulianza.
Why?
Kwa nini hakutii?
He did not obey. You are saved.
Wewe umeokoka
And Jesus is Lord of your heart.
na Yesu ni Bwana wa moyo wako,
But there's something that God tells you to kill.
lakini kuna kitu ambacho Mungu anakuambia uue, ua
Kill this so that you may walk together.
ili tukatembee pamoja.
You are a good giver.
Wewe ni mtoaji mzuri,
But you give knowing
lakini unatoa ukijua
whatever you give comes from another person who is not your husband.
chochote ambacho unatoa kama ni mama kinatoka kwa mzee mwingine ambaye sio mzee wako.
You give with joy.
Unapeana kwa furaha,
But whatever you give, you know very well that you stole it.
lakini unachotolea katika nyumba ya Bwana unajua ulikiiba.
Somebody has tears
Kuna mtu ambaye analia
because you stole from that person.
kwa sababu uliibia huyo mtu.
You are good,
Wewe ni mwema, lakini wewe ni mtu wa kuvunja ndoa za watu.
but you are a homebreaker. What do I want to say?
Nataka niseme nini?
God is telling you to kill something.
Mungu kuna kitu anakuambia uwa, ondoa hii.
Now let me tell you how it works.
Lakini niwaambie vile inafanya kazi.
God may tell you once.
Mungu anaweza kukuambia mara ya kwanza, Mungu akwambie mara mbili, lakini inafika wakati kama utakuwa wa kugairi, Mungu anakukataa.
God may tell you twice. But there comes a time, if you keep on resisting, God rejects you. The way he rejected Saul,
Jinsi alivyomkataa Sauli, anakukataa.
he rejects you. Yaani Mungu anakuoga mkono, anasema sasa wewe nimekuoga mkono, maisha ni yako.
Nakutosha.
God rejects
Mungu anakutosheka na wewe kwa sababu amekwambia ua.
because he has told you to kill.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So that comes with things that they compete with your salvation.
Kwa hiyo haya mambo yanaandamana na vitu ambazo zinapingana na wokovu wako.
Those things that compete with you.
Yale mambo ambayo yanapigana nawe.
You need to tell God, help me to kill this.
Unahitaji kumwambia Bwana, nisaidie nikaue hii.
You have told me to kill this for my breakthrough.
Umeniambia nikaue hili jambo ili nipate upenyo wangu.
Haki Mungu nakuambia ninakupenda, lakini hasira ikikuja na kutanga ulimi umeitana dunia yote mzima, wanyama wote. Ninatusi. Baba, ponya ulimi wangu. Hallelujah.
Amen.
Mungu ninakupenda na unajua, lakini tamaa za mwili zimekuwa. Baba, mold my body, mold my body, mold my body.
Tengeneza mwili wangu.
Unaambia Mungu kwamba kuna kitu ambacho Bwana kinakuchukiza na kikiingia kinanifanya ni stagnate katika maisha, because God wants you to kill it
Maana Mungu anataka ukakiue.
and you have to win that battle.
Na lazima ushinde vita hizo.
You have to kill it.
Lazima ukiue.
Remember, you are a seed of God.
Kumbuka wewe ni mbegu ya Mungu.
There are no two options here.
Na hakuna njia mbili hapa.
You have to obey and walk with God.
Lazima utii na utembee na Mungu.
Sasa huyu Yona, kwa sababu ya kukosa kutii, ile mapito alipitia, alimezwa na samaki mkubwa. Nataka uone pasta akiwa kwa samaki kwa sababu ya kukosa kutii, na ametumwa mwinjilisti mkubwa anaitwa Yona. Amekaa kwa samaki siku 3, samaki inaenda. Unajua tulikuwa na Bible study tukifikiria kuhusu Yona. It's a very interesting story. Unajua nyinyi mnaonanga tu akamezwa akatapikwa. Wacha niwaambie, nataka upige picha huyu jamaa akikaa kwa hiyo tumbo kuko kuna kaaje. Nataka uone hiyo giza, nataka uone mnuko, nataka uone akicompete na zile vitu shark na meza. It was horrible.
Kwa jambo la kutisha.
Yaani nataka uone hiyo hali kwa siku 3. Mpaka akasema kweli wewe ni Mungu. Yaani hivi ndio kumeenda Mungu. Yaani nimemezwa na sikufi. Nayo samaki inampeleka, inampeleka. Tuliangalia hiyo story tukaona mapito ambayo Yona alipitishwa. Because again, if you are a seed of God
Ni maana tena kama wewe ni mbegu ya Mungu
and you try to do the contrary,
na ujaribu kufanya kinyume,
I'm telling you, life will not be easy.
nakwambia kwamba maisha hayatakuwa rahisi.
There are those people who are chosen,
Kuna wale watu ambao wamechaguliwa na wanajua wamechaguliwa, wanajua wao ni marafiki za Mungu,
and they know they are chosen. They are friends of God. The only thing they can live a joyful life
na jambo ambalo linaweza kuwafanya kuishi maisha ya furaha
is only by obeying God,
ni pekee kuweza kumtii Mungu, kutembea na Mungu.
walking with God. That's the only way they can have a good life in this earth
Na hilo jambo ndilo linaweza kufanya wakuwa na maisha mazuri ulimwenguni na kufanya milango yako kufunguka na kuwa na kitu ama jambo linaloitwa upenyo tele.
and to make their doors open and have something called total breakthrough. So I want to say there are people, and I don't want to count even myself out, maybe.
Na kuna watu, na mimi hata sitajiweka kando,
Maybe we are not supposed to be where we are. Maybe there's somewhere we have disobeyed. We need just to tell God, forgive us.
pengine hatustahili kuwa mahali tupo. Kuna mahali pengine hatujaweza kumtii Mungu, tunastahili kumwambia atusamehe.
We hide ourselves by the way people see us. You know, huko nje tuko na sifa nzuri sana. Try Jesus inaheshimiwa na kuogopa. Kwanza vile tumefanya hapa na kina nini? Hii, na sasa tuko Machakos. Hiyo sio kitu kidogo. But I want to ask, Mungu akiangalia hapo ndio tunastahili kuwa, ama tunastahili kuwa mbali zaidi. Kuna mahali tulikataa kutii. Si Mungu atusaidie kutii.
Amen.
Nasema Mungu atusaidie kutii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the moment we obey,
Mara tutakapotii,
life shall be good for us.
maisha yatabadilika, yatakuwa mazuri kwetu.
The Bible says that was the end of God and Saul was disconnected with God.
Biblia inasema huo ukawa ndio mwisho wa Sauli kuwa mfalme, na Mungu akajitenganisha akamkataa.
Why do people disobey?
Na kwa nini watu wanakosa kutii?
They disobey because of fear,
Wanakosa kutii kwa sababu ya hofu,
and some disobey because of pride.
na wengine wanakosa kutii kwa sababu ya majivuno.
So let me just tell you, there's no other thing that can make you not to obey.
Na kwa hivyo hakuna mambo mengine ambayo yanaweza kukufanya usitii.
You fear because, I mean, you disobey because of fear.
Ulikosa kutii kwa sababu ya kuogopa.
What did you fear?
Uliogopa nini?
Uliogopa mambo mengi. Niliogopa jina, niliogopa nisitupwe, niliogopa, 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 niliogopa. Fear.
Hofu.
And number two, pride.
Na jambo la pili, majivuno.
Pride. So you need to check between the two.
Kwa hivyo unastahili kuangalia kati ya hizi mbili.
And many people, I want to teach you today,
Na siku ya leo nataka nikufunze watu wengi
they disobey because of fear.
wanakosa kutii kwa sababu ya hofu.
They fear something.
Wanaogopa kitu.
They want something, they don't have it. They fear how they will not get it. They find themselves disobeying.
Wanatamani kuwa na kitu na hofu inawapata kwa maana wameona wataipata, na kwa hivyo wanatafuta njia badala ya kwenda kutafuta kile kitu.
Number two, pride. Pride comes because you are not satisfied.
Na jambo lingine, majivuno yanakuja ni maana wewe haujatosheka.
You are not satisfied. You want plenty. You want more.
Wewe haujatosheleka na kile ulicho nacho.
You don't want to go in the pace of God.
Unahitaji nyingi, hautaki kuenenda na katika njia za Mungu.
Pride comes in.
Majivuno yanakuja.
And because of this, if you see even pastors, sometimes they fall in that trap.
Na kwa sababu ya hili jambo, hata mnaona wanachungaji wanaingia katika mtego huu.
They sell water, they sell anointing oil, they sell handkerchief, they give all sorts of story that will happen with that, whatever they give you.
Wanauza maji, wanauza mafuta ya upako, wanauza vitambaa, wanapeana hadithi zote ambazo zinaandamana na kile ambacho wanauza, wanakupea.
Sometimes some of them enter even to cult.
Wengine wengi pia wanaingia katika vikundi vya kishetani.
Some of them, they become liars.
Wengine wanakuwa ni waongo, wanaodanganya watu,
They lie people. They take the glory that belongs to God.
wanachukua utukufu ambao si wao, ni wa Mungu.
They heal through witchcraft and sorcery.
Wanaponya kupitia nguvu za ushirikina na uchawi.
It's a vast topic to teach.
Ni somo kubwa la kufunza.
It comes with pride.
Lile jambo ni kwa sababu ya majivuno.
But I want to say the moment you overcome those two,
Na nasema mara utakaposhinda vita haya mambo mawili,
you become a victorious person.
wewe unakuwa mtu mshindi.
Number three, the last one of how you should respond to God's calling is through faith.
Na jambo la tatu, jinsi ya kuitika wito wa Bwana ni kupitia imani.
What is faith?
Imani ni nini?
I won't preach about this because I've spoken about it so much, so I just paraphrase and we finish.
Sitaweza kuongea zaidi ya hii, nitaweza tu kupitia juu kwa sababu nimeweza kulizungumzia.
So number one, we respond God's calling through hearing. Number two, we respond God's calling through obedience. And number three, we respond God's calling through faith.
Tumejifunza kwamba jambo la moja la kwanza ambalo tunaweza kuitika wito wa Bwana ni kupitia kusikia sauti yake. Jambo la pili ni kuweza kumtii Bwana, na sasa jambo la tatu ni kupitia imani.
Faith is trusting even when unclear.
Imani ama kuamini ni kuweza kumtumainia Mungu hata wakati mambo hayaonekani vizuri.
So it is not clear, but you have faith.
Kwa hivyo kunaonekana ni kama kuna giza, lakini unaamini.
Give me 1 Samuel 3:10. I want to finish with this.
Nipe Samueli wa kwanza 3 mstari wa
The Lord came and stood there calling as at the other times, Samuel, Samuel. Then Samuel said, Speak, for your servant is listening.
Amen.
That is a story of somebody who was able to obey the voice of his master, Eli. And the Bible says that even though he did not know where the voice is coming from,
Hiyo ni hadithi ya mtu ambaye aliweza kutii sauti aliye mkubwa wake ama bwana wake, lakini kwa sababu pia hakuweza kujua ama kutambua ile sauti ilikuwa inatoka wapi.
the voice is calling Samuel, Samuel.
Ile sauti inaitana Samueli, Samueli.
And three times he went to Eli.
Na mara tatu anageuka kwenda kwa Eli.
Now here, this is where the faith was planted.
Na hapa ndipo imani ilipandika.
When he calls you again,
Wa Eli akamwambia, akikuita tena
just tell him that, Lord, I am here, your servant is listening.
wewe uitike, umwambie Bwana wangu niko hapa, mtumishi wako anasikiza.
And so he spoke to a voice even if he didn't know it.
Na kwa hivyo akaweza kukubali, akazungumza Sauti ijapokuwa hakuijua ni ya nani.
And through that faith, he became a prophet.
Na kupitia imani ile, sauti ile, akafanyika mnabii.
Now I want to finish by saying this.
Na nataka nimalizie kwa kusema hivi.
This is the truth about calling.
Huu ndio ukweli kuhusu ama kwa sababu ya wito.
Number one, it may require sacrifice.
Jambo la kwanza linaweza kuhitaji kujitolea fulani.
I can preach that one for another service.
Ninaweza kuhubiri hilo kwa kipindi kirefu.
Number two, it may take time to understand.
Jambo la pili, wito unaweza kuchukua muda kuuelewa.
And number three, it often involves growth and testing.
Na jambo la tatu, mara nyingi ile jambo linahusisha kuweza kupelekwa kiwango kingine na pia katika kuingia katika mitihani.
It often involves growth
Kwa mara nyingi lile jambo la kukua
and testing.
na pia katika mitihani.
And we see that in the book of Matthew 7:24 to 27,
Tunaona ile jambo katika Mathayo 7:24 mpaka 27
and Luke 47 and verse 49.
na Luka 47 mstari wa 49.
Matthew 7:24-27, it involves growth and testing.
Mathayo 7:24, 27, kuna kukua kwenda kiwango kingine na pia kuna mitihani.
But I want to finish by saying this.
Lakini nataka nimalize kwa kusema hivi.
It always leads to purpose and fulfillment in God.
Lile jambo litaweza kukuongoza katika kusudi lako na kuhisi kwamba umetoshelesheka katika Bwana.
That is the truth about calling.
Na huo ndio ukweli kwa sababu ya ama kuhusu wito.
It may require sacrifice.
Inaweza kuhitaji kujitolea ama kutoa sadaka.
Wherever. Are you ready to sacrifice yourself?
Wewe uko tayari kujitolea?
It may take time to understand.
Lile jambo pia pengine linaweza chukua muda kulielewa.
Are you ready to learn?
Na wewe uko tayari kusoma?
Because you need to understand.
Ni kwa sababu unahitaji uelewe.
But you need to learn for you to understand.
Lakini unahitaji uweze kusoma ili uelewe.
But it may take time.
Na lile jambo linaweza kuchukua muda.
It may involve growth and testing.
Na lile jambo linaweza kuhusisha kuweza kukua ama kwenda kiwango kingine na vile vile kuingia katika mitihani.
So when testing comes,
Na kwa hivyo wakati unapoingia katika mtihani,
how do you deal with your testing?
wewe utaweza kuhusiana ama kukabili ule mtihani jinsi gani?
Testing has come and believe in God.
Mtihani umekuja na kumwaminia Mungu.
Jana tulikuwa tunaongea na familia yangu kuhusu nyika, na nikawaeleza kwamba nyika huja katika maisha, na nikawa na swali ambayo niliulizwa na mwanafunzi mzuri, akaniuliza, na hii nyika ni generational? Unajua nyika inaogopwa. Hii nyika ni generational, na ikawa kwamba nitawajibu because wameuliza maswali mazuri, lakini sasa ukweli ni kwamba katika imani kuna kujanga kukua, na kukua kule kunakuwa na majaribu, na majaribu yanakuja, kukosa kazi, kukosa fedha, mapito ya kadhaa ya kibiashara kuanguka, ama unakuta majaribu yamekuja, testing aina nyingi ambayo Mungu anajua kiwango chako, lakini Biblia inasema kwamba hata kuletea majaribu ambayo anajua kwamba hautaweza kufanya nini? Kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue kwamba it requires, and that is the truth about the calling.
Kwa hivyo lazima ujue na utambue huu ndio ukweli kwa sababu ya wito.
Lakini the bottom line ni kwamba uzuri ni kwamba it leads ama inakuongoza to the purpose and fulfillment in God.
Hivyo lile jambo litakuwa la kukuongoza, utaweza kufikia ama kufikia hatima yako na uweze kutoshelesheka katika Bwana.
So you are going to fulfill what God has called you for.
Na kwa hivyo utaenda kutimiza mapenzi ya Bwana.
So the best thing is to hear, to sacrifice, and to have faith.
Na jambo la kufanya ni kuweza kusikia, kama ni kutoa dhabihu, utoe dhabihu na uweze kuamini.
So I have finished my topic,
Nimemaliza somo langu.
and I want us to believe as we finish.
Nataka tukaamini hata tuendapo kumaliza.
Si tusimame tu kwa miguu yetu sasa.
Amen.